Marekebisho katika idara ya mahakama yamerejesha imani ya wananchi katika idara hiyo, lakini mtindo uliotokea wa kupuuza maagizo ya mahakama unatishia kurejesha nyuma hatua zilizopigwa. Serikali ikionekana kuongoza katika ukaidi huo ilipoagiza makamishna wa kaunti kuendelea na kazi kinyume na agizo la mahakama.
We cannot afford to go back to review the constitution within no time, just because of an individual not understanding what is supposed to do, isn't it?
Na kisha waziri mkuu kuagiza shirika la Kenya Airways kutowafuta wafanyikazi zaidi ya 600 licha ya mahakama kutupilia mbali kesi iliyoharamisha kufutwa kazi kwa wafanyikazi hao. Tabia hiyo ikiapa mashirika na makundi mengine sababu mwafaka ya kufuata mkondo.
The government itself has no respect for the courts. And the teachers have the numbers equally to ask the government and the president to obey the courts before the teachers do obey the courts.
Hali hii imezua wasiwasi haswa sasa ambapo uchaguzi mkuu unajongea na inatarajiwa kuwa kutakuwa na kesi nyingi kuhusiana na uchaguzi.
Hata iwe ni agizo ama amri kuhusu ni nani ambaye aliyepata ushindi. Ni nini itamlazimisha yule ambaye anajisikia kwamba hajaridhika na hiyo amri, ni nini itamlazimisha afuate hiyo amri ya mahakama?
Matukio kama haya yanakisiwa kuwa yataleta karaha.
Leading to anarchy and election-related violence that will make the 2007-2008 post-election violence pale in comparison.
Isitoshe, wanasiasa na wananchi watakosa imani kuwa mahakama itatatua masuala tata kama ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita.
Tutafikia kiwango ambacho sheria na amri ya mahakama haitakuwa na maana yoyote.
We are eroding the legitimacy of a very, very important institution, which may be the one institution that will look forward to legitimize the elections 2013.
Disobeying court orders is actually overthrowing the Constitution.
Hofu hiyo imeifanya Tume ya Utekelezaji wa Katiba kuwataka rais na waziri mkuu kuonyesha mfano kwa kuheshimu viapo vya kikatiba walivyochukua. CIC inamtaka mwanasheria mkuu kutimiza majukumu yake ya kikatiba na kuitetea katiba.
Mwanasheria mkuu wa serikali ni kuilinda hiyo katiba na kuhakikisha ya kwamba anaitetea katiba na anatetea yale manufaa ya mwananchi.
CIC inasema kuwa kuna nafasi ya kukata rufaa mahakamani iwapo wahusika hawatakubaliana na uamuzi wa mahakama, na hatua hiyo inafaa zaidi badala ya ukaidi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.